Hayo yamesemwa na Rais wa Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA, Dr. Sarafina Mkuwa, wakati akisoma risala kwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Dr. Hamis Kigwangalla juu ya takwimu ya magonjwa yasiyoambukizwa, saratani ya mlango wa kizazi, matiti na kifua kikuu.
Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya 80% ya saratani ya mlango wa kizazi hutokea katika hizi nchi zetu zinazoendelea kama Tanzania, ambayo ina wagonjwa wengi wa saratani ya mlango wa kizazi na pia ndio saratani inayoongoza kwa vifo katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Takwimu zinaonyesha kwamba wanawake zaidi ya 6,000 hugundulika kuwa na saratani kila mwaka, na kati ya hao 6,000 zaidi ya nusu, yani zaidi ya 4,000 hufariki dunia. Mwaka 2015 pale hospitali ya Ocean Road ilipokea wagonjwa zaidi ya 1,800 wa saratani ya mlango wa kizazi.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Dr. Hamis Kigwangalla amesema wizara yake itashirikiana na serikali ya awamu ya 5 kuboresha afya ya jamii kwa kukabiliana na magonjwa ambayo yamekuwa yakiwakabili hasa wakina mama.
Tunataka kuboresha maisha ya wanawake kwa kuwawezesha kiuchumi kwenye idara yetu kubwa ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Na ndio maana tunazunguka nchi nzima kuhakikisha tunaboresha huduma za afya ya uzazi kwa ujumla wake. Tunazidi kutanua vituo vya afya kwenye kila mkoa. Hapa mganga mkuu wa mkoa amesema tuna vituo 10 vinavyofanya uchunguzi na tiba ya awali ya saratani ya shingo ya kizazi. Tunataka mambo haya yasiwe ya kushtukiza ya ghafla kama tunavyofanya leo. Tunataka yaingie kwenye mfumo rasmi wa kutoa huduma za afya.
Nao wananchi wa mkoa wa Ruvuma wamelipokeaje zoezi hilo la kupima afya zao?
Tukio hili kwa kweli kama sisi wanawake au wananchi wa manispaa tutafaidika, kwa sababu kwa kweli watu wengi hatuendi hospitali kwa ajili ya vipimo, tunajua itakuwa ni gharama. Lakini kwa sababu serikali yetu mmeona hilo na mmesema kwamba tutapima bure na majibu tutapata, na mtu ukigundulika na tatizo maana utaanza huduma pale pale. Hiyo sisi tumeifurahia na tumeshukuru, na ndio maana unaona watu wengi tumefurika, tunakuja bila matatizo yoyote.
Wito wangu ni kuwahamasisha wanawake wenzangu na wamama ambao hawakuitika katika wito huu, pale wanaposikia matangazo kama haya, wawe wanakuja haraka iwezekanavyo kuwajibika na kusikia huku kuna mambo gani ambayo wanaelekezwa.
Zoezi la uchunguzi wa afya linafanyika kwa siku 3 katika maeneo ya Peramiho, Chipore na Mji Mwema. Naitwa Nifa Hassan wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.